Mimi kama mwananchi wa Isongole naona hatuwatendei haki viongozi. La kwanza ambalo mimi naona ni la muhimu na la msingi ni kuto kukurupuka na mambo, kwamba jambo lote linapokuwa limetokea aidha kwenye ngazi ya wilaya au ya kata, si vyema jambo hili likajulikana mkoani au wilayani, lakini wakati uongozi wa kijiji tunao, uongozi wa kata tunao, wakiwemo wenye viti, wakiwemo madiwani. Nadhani kwamba hao ni wakupeleka malalamiko yetu kwao, na wao watayachunguza ikiwa hayo yapo au hayapo. Wakigundua na kubaini kwamba yapo, manake wao wanajua ngazi gani wataiendea, kwa sababu tunakwenda ngazi kwa ngazi, huwezi kuruka kwenda juu. Na wakati fulani wanaweza kapeleka ngazi ya juu, ngazi ya juu ikafuatia na kuchukua maamuzi, kumbe jambo hilo alikuwa katika swala hilo. Lakini wale viongozi wanaishi kwenye eneo husika, maana wanaweza kujua undani wa jambo hili limekaa vipi. Kwa mimi nadhani kwamba si vizuri wakati mwingine kutoa taarifa au kutoa malalamiko kwa viongozi wa mbali, wakati wapo viongozi wa jirani ambao hawajasikia jambo lolote. Kwa mimi nadhani kwamba ni vizuri kwa wakati mwingine kama wananchi kwamba tufike mahala kupata elimu, kwamba wakati mwingine matatizo kama yanapotokea tutoe kwenye uongozi tulio nao na kuwafuatilia ili na wenyewe wachunguze, wakibaini mambo haya yapo basi wafuate na wenyewe wapeleke kwenye ngazi zinazofuatia. Nadhani hili pia itatusaidia kwenda kwa amani zaidi.
Mimi naitwa Hezekia Mwakisore, nipo Isongole Ileje. Kweli mambo mengi ambayo naweza kusema kuhusiana na wilaya yetu Ileje, kwamba kuna jambo fulani ambalo pengine kwamba lipo katika eneo letu la Ileje ambalo linatokana na watu zaidi wazushi wenye kuzusha kitu kile ambacho hakipo. Lakini unapoangalia kwa mtazamo katika eneo letu hili kwamba mambo yote yanayofanyika ni mazuri zaidi, yako vizuri. Jambo la msingi ni kukaa na kuangalia kwamba jambo na mtu anapofika hatua kulisema jambo, hebu afika hatua kuijenga Ileje yetu kuwa na uhusiano mzuri zaidi katika viongozi wetu au katika jamii, kwamba ili kwamba katika hatua kwamba kusiwe watu wale wanaopotosha kuleta mambo mengine ambayo ni ya uongo, kwamba hayo daima tunaikemea kwamba si mazuri. Lakini kuijenga Ileje au Isongole yetu katika mazingira yetu, kuweka uhusiano mzuri sisi wananchi pamoja na viongozi wetu, lazima tukae kama katika hatua ya kuwasaidia viongozi wetu, na tukifika katika hatua kama hiyo tunaweza kuijenga Ileje katika mazingira mazuri, hata watu wengine wanaotoka mbali kuja Ileje hapa ili wayapende mazingira haya na kuona mazingira haya kuna uhusiano mzuri kati ya wananchi na viongozi. Kwa mimi haya ndiyo maoni yangu na ndiyo mawazo yangu kwamba zaidi watu wanaopotosha wana maneno ya kupotosha, kwamba katika hili hebu angaliacha ili kuijenga Ileje kwenye mazingira mazuri.